Hapa katikati tumetokewa na wimbi la mauaji. Unakuta ndani ya mwezi mmoja tunapoteza vijana wawili mpaka na kuendelea. Lakini tukaona tunafanyaje tupate mwarobaini kwa kushirikiana na jeshi la polisi. Katika kupatikana kwa mwarobaini huo, iliibiwa pikipiki majuzi ya kijana wetu na ule mwili tukaukuta kwenye makaburi kule. Na baadaye kwa kupitia jeshi la polisi tukapata taarifa pikipiki jeshi la polisi limegundua ipo maeneo inaitwa Kakola. Baada ya kufika kule Kakola wakabahatika kuipata pikipiki na watuhumiwa. Wito wetu ni kuiomba serikali kuwa ushahidi umeshapatikana na wamekiri, tutashangaa watapokosa kuchukuliwa hatua kali. Tunaiomba serikali, hawa watu wanapobainika ni kweli na wamekiri, basi hatua kali dhidi yao zichukuliwe ili na wengine wasiingie kwenye huo wimbi. Kabla ya kuwapeleka mahakamani wajiridhishe cheni yote imekamilika. Kama bado, tunaiomba jeshi la polisi liendelee nao kwanza mpaka lijiridhishe, na sisi tuko tayari kuendelea kufuatilia.
Kuhusu wasiwasi tulikuwa nayo kwa sababu usalama kwetu ulikuwa mchache, kama mnavyoona wenzetu wanakufa. Tunatamani zaidi hii operation iendelee kama iliyofanyika juzi hapo na jana, ingeendelea ili usalama ukaendelea kuwepo zaidi.
Tuko tayari kutoa ushirikiano kwa jeshi la polisi kwa sababu tunachohitaji Tabora yetu iwe salama zaidi, na wale ambao sio bodaboda waaminifu tunaomba jeshi la polisi liendelee kuwashughulikia, umeona. Kwa sababu hapa mwanzoni kulikuwa kuna ule mtindo wa kusema kwamba kukimbizana, wanasema sijui wanaenda Nyaua. Ila sasa hivi jeshi la polisi limekaa imara, sasa hivi hiyo tabia imeacha. Sasa na kwenye uhalifu tunaomba vile vile jeshi la polisi likae imara, lishirikiane na sisi ili tuweze kutokomeza uhalifu huu unaoendelea kutokea wa mauaji na kupola pikipiki mkoa wetu wa Tabora.
Jeshi la polisi ndilo lenye kazi ya kupambana na uhalifu. Watu hawa tumeshawakamata, wako mikononi mwetu. Kazi yetu sisi ni kufanya upelelezi na kuhakikisha kwamba tunapata ushahidi wa kutosha dhidi yao na kuhakikisha kwamba tunawafikisha mahakamani ili sheria iweze kuchukua mkondo wake. Wao kama bodaboda wao kinachotakiwa kufanya ni kuendelea, wanachotakiwa kufanya ni kuendelea na shughuli zao kama kawaida bila hofu wala nini. Kwa hiyo mimi niwahakikishie wananchi wa mkoa wa Tabora kwamba jeshi la polisi mkoa wa Tabora hatuli wala hatulali. Tutahakikisha tunapambana nao mpaka tuhakikishe kwamba vitendo hivi vinatokomea, na wote tutakaowakamata katika matukio ya uhalifu kama haya, wizi wa pikipiki, haya ya mauaji, tunawafikisha mbele ya sheria na wapambane na mkono wa sheria.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.